Saratani inashikilia nafasi ya tatu kwa idadi ya vifo na ya pili kati ya magonjwa yasiyoambukizwa. Saratani ya matiti inawaathiri sana wanawake, japo pia asilimia kidogo ya wanaume wanaathirika. Saratani hii inajitokeza wakati seli za matiti zisizo za kawaida zinakuwa kupita kiasi na kusababisha uvimbe. Seli hizo zinaweza kuenea hadi sehemu zingine za mwili.
Kuna vitu ambazo zinasababisha hii saratani ambazo zinamtia mtu kuwa at risk ya kupata hii saratani. Kwanza utapata zingine ni kwa familia, zingine zinapitia familia. Kama kuna mtu wa familia ambaye amepatikana na hii saratani, utapata ya kwamba kama wewe ni dada yake, utapata ya kwamba una risk zaidi ya kupata huu ugonjwa.
Dalili za saratani ya matiti zinaweza kujumuisha uvimbe wa matiti au kunenepa mara nyingi bila maumivu, mabadiliko katika ukubwa au muonekano wa matiti, mabadiliko ya muonekano wa chuchu au ngozi inayozunguka chuchu na maji yasiyo ya kawaida au damu kutoka kwenye chuchu. Iwapo moja ya dalili hizi zinajitokeza, ni muhimu kufika kwenye kituo cha afya. Matibabu ya saratani yanatolewa kulingana na aina ya saratani na mara nyingi madaktari wanatumia zaidi ya aina moja ya matibabu ili kuzuia uwezekano wa saratani hiyo kurejea. Matibabu ya saratani ya matiti ni bora zaidi iwapo mgonjwa ataanzishwa matibabu mapema na kuyazingatia hadi mwisho. Faith Ndeto, Undugu Afya.